Kupitia virutubisho mbalimbali ambavyo vinatengenezwa kupitia tunasema dawa asilia. Msikilizaji, kama kawaida tayari Dr. Abu Awadhi tuko naye na yupo tayari kwenda kutusomesha juu ya namna gani tunaweza kuilea afya zetu ili zisiweze kuathirika, lakini wale ambao wamepata maradhi mbalimbali, namna gani utaweza kujitibu juu ya kile ambacho kinakusakili. Bakia nasi msikilizaji hadi tamati, nikiamini kwamba utakwenda kujifunza mengi, lakini pia utapata fursa ya kuweza kushiriki nasi moja kwa moja juu ya kile ambacho atakwenda kukizungumza Dr. Abu Awadhi Mshana. Dr., salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za wiki nzima, habari za majukumu pia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ametufikisha tena katika wiki nyingine. Ni muhula ambao tumepewa na tunamwomba Allah atujalie tuweze kutumia muhula huu vizuri kabla hajachukua amana yake kwa kuturejesha kwake. Nakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia, kama unakumbuka, product inaitwa Osi Basi.
Naam.
Pamoja na nini ilikuwa ile?
Unajua Dr. Abu, dawa zako zina majina ya ajabu ajabu ya kisomi ya kisomi.
Huyu mwanafunzi huyu bwana. Kulikuwa na KPFL ambaye ni Kimbara Pelosa and Fenugreek Leaves. Ni product mbili ambazo nilikuja nazo na nikawa nimejaribu kuzieleza kwa uchache jinsi ambavyo zinaweza zikawa na manufaa makubwa katika maisha yetu.
Naam.
Na leo pia nimekuja na product ambayo nimeshawahi kuieleza, inaitwa Zinc With Kade Juice au Zinc Juice.
Zinc. Juice. Naam.
Kwa yule ambaye anashindwa kulitamka ile neno, anaweza tu kusema Zinc Juice.
Naam.
Ni product ambayo tumewahi kuieleza sana hapa faida zake na jinsi ambavyo inaweza kuyachukua maisha yetu, na haswa kipindi ambacho sisi ni wahitaji sana wa kurejesha baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vimepotea au vimepungua katika viwiliwili vyetu.
Naam.
Na kuna watu alhamdulillah, haswa baadhi ya wagonjwa na wamejiwekea utaratibu kwamba hawawezi kukaa bila kuwepo na hii product, alhamdulillah. Lakini ndichokusudia kukizungumza leo kwa kuchanganya na hii Zinc Juice ni kueleza zile faida. Sisi tumejikita sana katika tiba, lakini katika mfumo wa kipekee yetu, kwamba ni tofauti na ambavyo pengine wengi wamezoea, na sisi tuna utaratibu wetu ambavyo tunafanya tiba. Tiba zetu tunasema tiba za kisuna, tiba mbadala au tiba ambazo zinaendana na hali zetu za kimaumbile, kwa maana ndio asili ya binadamu. Tunatumia vitu ambavyo ni vya asili kwa ajili ya kurejesha tiba, na hasa katika njia ya lishe au virutubisho maalum. Najua kwamba mtu anaposema lishe wengine wana namna zao wanakusudia, lakini na sisi tuna namna yetu ambayo tunatumia. Tumekuwa tukitumia mimea asili kuhakikisha kwamba tunarejesha afya ya mtu. Lakini katika hivyo sana vitu ambavyo tumestiki navyo sana ni product zetu sana zinalenga katika mifumo ya chai, uji, na sana katika sura hii chai, uji, ingawa pia kuna namna zingine za kawaida za maji, lakini hizi ni sehemu kubwa ambazo tumetumia. Na product ambazo tunatumia sana ni majani na miti na mizizi ambayo ipo katika maisha yetu ya kila siku. Hapa nilikuwa nimeelezea Kimbara Pilosa ambayo imekuwa ni majani yana asili fulani, kama yana miba fulani hivi ambayo wengine wanaita mashona nguo, yanashika katika nguo. Lakini sisi tumeweza kuitengeneza hii product katika hali ambayo imekuwa ni msaada mkubwa, tukiwa tumekuwepo pia na kitu ambacho tunaita fenugreek leaves, ambayo hizi leaves au majani haya ya fenugreek au majani ya uwatu. Fenugreek manake ni uwatu. Sasa fenugreek ni aina ya mmea ambao pia una faida kubwa sana. Sikusudii kuzungumzia huu kama ulivyo, lakini nizungumzie product ambayo ndani yake tumeitengeneza na hiyo fenugreek pamoja na hii Kimbara Pilosa au Kimbara kama kwa Watu wa Kilimanjaro kule wanaita kimbara, hasa Wapare wanaita kimbara, lakini nimeona pia katika neno la kitaalamu pia inaitwa kimbara, lakini wanatumia kimbara pilosa, na pia watu wanaita mashona nguo, na pia ukichanganya na tumechanganya na baadhi ya product zingine ikiwemo kama ilivyosema hiyo fenugreek. Hii imekuwa na msaada mkubwa sana kwa watu wenye matatizo ya uzazi, matatizo ya hedhi, matatizo ya maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Ina msaada mkubwa kwa watu ambao wana tatizo la kupungukiwa na damu. Yaani mtu ambaye anakuwa damu yake inakuwa inashuka mara kwa mara, haikai sawa, basi anaweza katumia hii KPFL au Kimbara Pilosa and Fenugreek leaves ambayo ipo katika hali hii ambayo tumeiweka. Nadhani bora isogeze katika hali hii ambayo tumeiweka. Hizi ni takriban gramu 120. Sasa hii anaitumia mtu kama chai, kwa maana kwamba hii ni chai, ingawa iko katika tunasema ni dawa, lakini tunasema ni virutubisho, lakini sisi tumeiweka kwamba inatengenezeka na inatumika kama chai, kwamba mtu anaandaa kama chai yake asubuhi anakunywa, na anaandaa kama chai yake usiku anakunywa. Itasaidia sana katika masuala ya uzazi, masuala ya hedhi, masuala ya maumivu, masuala ya damu kuwa haikai haitulii. Wengine damu inakosa mzunguko mzuri, wengine wanakuta damu yake inaisha mara kwa mara, kama watu wenye sickle cell. Anaweza kutumia KPFL kama sehemu ya kulinda ustawi wa damu yake ili iweze kukaa sawasawa. Na katika kitu ambacho nimependa kukiambatanisha nacho ni hii Zingweed Kade juice ambayo ni tunasema ni health strongest juice. Ni juisi ambayo iko katika kiwango cha juu sana. Hii juisi watu wengi naambia jamani, juisi hii ni juisi ya kipekee. Yani kama utakwenda ukanunua matunda, ukanunua nini, ukatengeneza juisi, bado ni vigumu sana kufikia kiwango cha juisi ambayo imeandaliwa katika mtindo hii. Ni juisi ambayo imetengenezwa kwa kutumia mbegu, matunda pamoja na hasa ni mbegu na matunda maalum ambayo yameweza kutengeneza hii juice pamoja na vitu vya baharini ikiwemo kitu kimoja ambacho tunaita ni mwani wa baharini. Imetumika kwa ajili ya kuitengeneza hii. Inaboresha sana katika masuala ya mifupa, yani ni nzuri sana kwa mifupa, ni nzuri kwa matatizo ya moyo, ni nzuri kwa watu wenye matatizo ya sukari, na pia ni nzuri kwa watu wenye matatizo ya kupungukiwa na damu. Sasa hii sikuiweka katika kipindi cha wiki iliyopita, lakini nimeona niilete niunganishe, kwa sababu kwa watu ambao wana changamoto ya mifupa, watu wenye changamoto ya damu, andapo ataweza kutumia hizi sachet mbili, kwa maana akatumia Zingweed Kade na akatumia KPFL, Kimbara Pilosa and Fenugreek. Ina maana kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kuilinda afya yake katika ustawi, katika tatizo hili la damu. Sasa na ukiangalia matumizi ya Zingweed Kade, yani hii Zing Juice, juice ambayo naambia unaiandaa inanyweka kama juisi nyingine, ingawa maandalizi yake kidogo yanakuwa tofauti. Zingweed Kade ni kwamba unachotakiwa wewe unachukua maji lita 1.5. Unachukua maji lita 1.5, unaandaa na hii Zingweed Kade juice, unachukua iko katika hali ya poda, yani hali ya unga. Utachukua wastani wa vile vijiko watu wanakulia chakula vile, na wanaita ni tablespoon. Unachukua vijiko viwili vilivyojaa, unachanganya katika hayo maji ambayo ni lita 1.5, na unaweza kama huna tatizo la sukari, manake hii pia inasaidia watu wa sukari. Sasa endapo itatumika kwa mtu wa sukari, maana yake atalazimika asiongeze sukari. Na kama itakuwa inatumika kwa mtu ambaye hana tatizo la sukari, huyu anaweza kaongeza sukari, kwa maana ni juice. Atachukua maji yake na atachukua sukari yake kama vijiko kadhaa, kiasi anavyopenda yeye kutia katika juisi yake ya kawaida, na ataiboil, ataichemsha kwa wastani wa dakika 10 kwa moto wa kawaida, na kama moto utakuwa ni mdogo sana inaweza kwenda mpaka dakika 15. Cha msingi inatakiwa ichemke vizuri, na anapomaliza kuichemsha ataiondosha jikoni Na ataiwacha mpaka itapoa, ataichuja. Akishaichuja ataihifadhi. Kama ana friji itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ataihifadhi ili isiharibike, ila kila wakati wa kunywa atakuwa anaipasha kidogo ili asinywe ikiwa na hali ya ubaridi ule wa friji. Kwa hiyo atakuwa anakunywa wastani wa glasi moja asubuhi na glasi moja usiku. Juisi hii wakati unainywa, kama utainywa ya baridi utakuwa umekunywa sawa na juisi nyingine, lakini tofauti ni kwamba hii ni juisi ambayo ni juisi tiba, ni juisi na virutubisho vingi sana. Ni juisi ambayo itaboresha mifupa, itaboresha mifumo ya damu, itaboresha mishipa ya damu, misuli ya damu, itaondoa uvimbe, itasaidia mambo ya uzazi. Ina mambo mengi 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 sana juisi hii, tofauti na ungechukua juisi za kawaida ambazo unakunywa. Sasa ukiangalia hii juisi pakiti yake hii, ndani ya pakiti hii kuna vijiko vingi mno. Labda tukisema tukikompea katika juisi, manake hii unaweza ukaifanya juisi kama ukainywa kama dawa kama hivyo nilivyoelekeza, lakini pia unaweza ukaifanya kama ni juisi ya familia, kwa maana kwamba kwa ajili ya kuilinda familia na kuifanya iwe sawasawa katika afya, kurejesha vitu vingi ambavyo vinakuwa vimepungua katika mwili, unaweza ukanywa na familia. Sasa kama utaitengeneza na familia, piga hesabu ni kwamba lita 1.5 kwa vijiko viwili vile vya chakula, na hapa kuna wastani wa gramu kama 120 kama jinsi ambavyo kama utaona hapa chini tumeandika ni gramu 120. Sasa gramu 120 naam, hapo inaonekana vizuri ni kwamba ni gramu 120. Gramu 120 kwa vijiko viwili viwili vilivyojaa vizuri ni wastani kwamba unaweza ukachemsha lita 1.5 na ikatumika leo kwa mtu mmoja, akatumia glasi asubuhi, glasi usiku, glasi asubuhi, glasi usiku, takriban kama siku 3 mpaka siku karibu 4 anaweza akawa anatumia hiyo chupa yake. Kwa hiyo kama yuko wako watu wawili, maana yake anaweza kutumia sawa glasi moja asubuhi, glasi moja usiku kwa muda wa siku 2, glasi zile zile ndogo za wastani wa kawaida 20 ohms. Na ina maana atatumia siku itakapokwisha, atachemsha nyingine, anachemsha nyingine, anaiandaa kama alivyoandaa, anaendelea kunywa tena, ikiisha anachemsha nyingine. Sasa unaweza ukajikuta kwamba kama ni glasi za juisi ya kawaida, tena ya kawaida, ambayo hata maslahi yake katika afya yake ni ya kawaida tu, madogo tu ya kawaida, anaweza akawa ananunua labda glasi shilingi 1000 au wengine wanauza glasi shilingi 500. Lakini glasi shilingi 500 ukipiga mahesabu kwa glasi ambazo zitapatikana katika lita 1.5, empiga hesabu zitakuwa ni glasi ngapi utakazozipata. Alafu kama ni shilingi, tuseme chupa moja ya lita 1 ni kama glasi ngapi? Nasema kama zaidi ya glasi 4 mpaka 5. Sawa? Kwa hiyo kama lita 1.5 tuseme mpaka glasi 6 ambazo zinaweza zikaingia, na pengine inaweza ikawa more than. Sasa kama glasi 6, piga hesabu kama mtu atakuwa amepika mara 2, maanake anakuwa glasi 12. Kama utakuwa umepika mara 4, maanake utakuwa na glasi 24. Kwa hiyo kama hii juisi utafanikiwa kuiandaa mara 4, utakuwa na glasi 24, ambazo glasi hizo ambazo ni glasi za afya, glasi tiba, glasi ambazo zinarejesha afya 24. Tuseme ungeuziwa kila glasi moja shilingi 1000, na maana ungenunua shilingi 24,000 kwa hizo glasi 24. Lakini hii pakiti moja haifiki hata hiyo shilingi elfu, yani ni chini ya nusu ya hiyo 24,000. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kupata juisi ambayo ni bora zaidi, ambayo itairejesha afya ya familia. Achilia mbali kunywa wagonjwa, anaweza kanywa familia, wakainywa familia juisi hii kwa ajili ya kurejesha madini ya chuma yaliyopungua ndani, kwa ajili ya kurejesha vitamin C, kwa ajili ya kurejesha calcium, kwa ajili ya kuimarisha mifupa, kwa ajili ya kuondosha tatizo la kutoka damu katika meno, matatizo ya ganzi, ikasaidia kwa ajili ya kuongeza kinga za mwili, ikasaidia kuimarisha afya ya ngozi, ikasaidia kuongeza kinga, ikasaidia kupambana na gesi ndani ya mwili, ikasaidia, yani kuna vitu Chungu mzima ambavyo unaweza kuvipata kwa kutumia juisi ambayo ni juisi iliyotengenezwa kwa mbegu na matunda pamoja na baadhi ya spice ambazo zimetengenezea hii juisi kwa lengo la kuifanya iwe juisi ambayo inaweza ikarejesha uhai au ikarejesha uhai wa afya ya mtu, sio uhai wa mtu, uhai wa afya ya mtu, kwamba afya ya mtu imekufa au imepungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa unataka kuihuisha upya unaweza kuitumia. Sasa kwa nini nimeunganisha na KPFL? KPFL katika masuala ya damu pia imo na inasaidia kuongeza madini ya chuma, inasaidia kwa ajili ya kuongeza damu, inasaidia kuimarisha misuli, mishipa ya damu, yani zile blood vessels kuweza kuziboresha. Kwa hiyo tunamshauri mtu ambaye ana hasa wajawazito wanaweza kuitumia sana hii KPFL na wanaweza kuitumia Zinc Kade, kwa sababu Zinc Kade pia inaimarisha mifupa na inaimarisha hali ya fetus au mtoto ambaye ameanza kukua katika tumbo lake. Lakini wakati huo wajawazito ndo wana tatizo kubwa pia la kupungukiwa na damu. Kwa hiyo hizi bidhaa mbili KPFL yani Kimbala Pilosa and Fenugreek pamoja na Zincweed Kade ni nzuri sana kwa kina mama wajawazito. Lakini pia kuna product nyingine ambayo nilikuwa nimeelezea ambayo inasaidia sana katika masuala hayo ya kuboresha hizo afya za uzazi na pia katika masuala ya kuboresha mfumo yetu ya akili, lakini wakati mwingine inasaidia kuboresha matatizo ya upungufu ya madini ya chuma ambayo yani ni karibu bidhaa karibu zinakaribiana, kwa sababu ina vitamin C, ina vitamin A na zote hizi husaidia kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili. Inasaidia sana kuboresha kiwango cha homoni katika mwili, inapunguza kiwango cha sukari ya damu ambayo kwa watu wenye matatizo ya sukari hii Osibas Kade, subhanallah, nimesema Osibas Kade ni Osibasi powder ambayo hii nimesema ni Ocimum basilicum ambayo hii itamsaidia katika kuboresha masuala ya mifumo ya uzazi. Na wale ambao wana kesi hizi sana za siwezi siwezi hizi itawasaidia, ingawa pia tuna product nyingine inaweza wakachangia, wanaweza kutumia. Sasa hizi bidhaa mimi nazileta ili kukuonyesha kwamba tunaweza, yani kukuonyesha kwamba sisi tunaweza, na ziko njia tunazozitumia ni njia ambazo ni rafiki, ni njia ambazo anaweza. Hatuna dawa chungu sisi, ni chache sana katika product zetu. Dawa chungu zipo, lakini unaweza kazihesabu, yani unaweza ukahesabu katika product zaidi ya 50, lakini ukajikuta pengine labda dawa chungu labda ni 2, na hizo zimekuwepo kwa sababu maalum, kwa sababu ya vitu ambavyo tumeona vinapatikana vina faida kubwa katika mwili wa binadamu tukawa navyo, lakini pia tumeziwekea utaratibu ambao mtu anaweza akazitumia pasi na ule uchungu kuleta athari katika ini lake au kuweza kuathiri sehemu ya tezi za mwili wake, kwa sababu dawa chungu mara nyingi zina shida kidogo na zinahitaji unywaji wenye uangalifu wa kiwango cha juu kidogo. Kwa hiyo tunazo, lakini katika kiwango ambacho ni cha chini sana. Sehemu nyingi ya product zetu sisi ni zile ambazo mtu anaweza akatumia huku anacheka, anakunywa huku anapiga story, kwa sababu ni chai, kwa sababu ni uji, kwa sababu ni maji ya kawaida anatumia, zimetengenezwa katika sura ambayo inamsababisha mtu yoyote anaweza kaenjoy. Hii tunaona ni product hii, mfano hii juice anaweza kanywa mpaka mtoto mchanga, lakini tu tutaboresha viwango kwa sababu ya age yake na kiwango anachokwenda, lakini kwa sababu pia ni kama ni chakula tu, kwa hiyo haina shida, anaweza akatumia. Hii unapozungumzia KPFL anaweza akanywa mtu yoyote, hata mtoto mchanga, hata mtu mzima anaweza akanywa. Tutakachotofautisha ni viwango vya unywaji kwa sababu ya age. Ni hii unaona Osibas powder anaweza akanywa mtu yoyote. Anaweza kanywa mtu yoyote, ila tunaweza kutofautisha, ingawa kuna indhari au kuna tahadhari ndogo ndogo za baadhi ya watu katika matumizi kwa sababu ya kuzidi kwa kitu fulani au kupungua kitu fulani katika aina fulani ya mimea. Kwa hiyo hapa tunashauri kulingana na mgonjwa jinsi atakavyokuwa amekuja katika kituo chetu. Ni product au ni bidhaa, si sana tunasema hizi ni bidhaa kuliko kusema ni dawa, kwa sababu sehemu kubwa sisi tumezifanya kama ni bidhaa ambazo zinaweza kuirejesha na kuireform afya badala ya kutumia Yale ambayo tumezoea, na kutumia dawa inanuka kwelikweli, unatumia dawa inapigisha chafya kwelikweli, unatumia dawa chungu kwelikweli, mpaka inahitajika msaada kwenda pembeni na kikombe cha asali au sukari ili dawa hiyo iweze kumezeka. Unakunja uso kwelikweli kiasi kwamba mtu akikuona ghafla anatishika, anaogopa, kumbe ni mtu anakunywa dawa. Sasa haya tumejaribu kuyaepuka, ingawa tunasema sio kwamba hatuna sisi hizo dawa chungu, lakini tumejaribu kudhibiti ule uchungu, zilizo na uchungu, sio zote, zipo zilizo na uchungu ambazo ni chache na tumejaribu kuzidhibiti, lakini nyingi ya product zetu hazina uchungu. Nyingi ya product zetu hazina uchungu, ni product ambazo zimekuja katika hali ya kwamba ni rafiki, mtu yoyote anaweza akaitumia kwa age yoyote, kwa umri wowote, kwa hali yoyote anaweza akazitumia. Ikiwa kuna watu ambao wana zile kesi ambazo nasema matatizo sijui ya sihiri, matatizo ya uchawi, matatizo yasiyokuwa ya kawaida, nasema ni abnormal cases. Hizi anaweza akatumia product zetu na zikawa ni msaada mkubwa kwake na hakiwezi kuathirika chochote, tofauti na kwa sababu sisi hatuna ile lugha moja kwamba we una uchawi, wewe una jini. Tunasema kuwa na uchawi, kuwa na jini ni sawa sawa na kuwa na maradhi mengine yoyote ya kawaida tu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na athari ya uchawi tu ambayo akitumia dawa nyingine ya tatizo jingine lolote ndani yake ikawa ile athari imezingatiwa, tatizo likaondoka pasi na kuconcentrate au kuipeleka akili kwamba mimi na uchawi, mimi na jini, mpaka mtu tena anapoteza muda, yuko serious, yuko busy, anashughulika na uchawi. Hii ni katika hali ya kupotezea muda na wakati mwingine kupotezea mood ya akili yako, wakati mwingine kukutoa katika kuweza ule ujasiri wako unapotea, unakuwa ni mtu mwoga sana, ni mtu asiyekuwa na amani, ni mtu ambaye amepoteza mwelekeo. Yani unakuwa ni mtu ambaye ni mtu unaishi katika hali ya hofu muda wote, kwa sababu uchawi ni kitu gani? Uchawi unatisha, uchawi ni nini? Yani unakuwa ni mtu uchawi unatisha, uchawi bwana, uchawi bwana.
Maana kila time unajadili uchawi.
Anakuwa ni mtu asiyejiamini. Kwa hiyo unakuta wewe ni mtu wa hofu, hofu, hofu sana, mpaka unajikuta sasa yale madhara ya hofu ni makubwa kuliko hata hicho ulichokuwa ukidhania ni madhara kwako. Kwa hiyo sisi tunakubali uchawi upo na nini, lakini tunakataa vile viwango ambavyo vinaelekezwa. Lakini pia tunasema kwamba uchawi ni kitu ambacho kinaweza kikatibika kama yanavyotibika maradhi mengine, pasi na concentrate au kuiweka akili yako, kuigandamiza akili yako kwenye tatizo hilo, kwamba uchawi, uchawi, uchawi. Unaweza ukatibu kama kitu kingine tu. Mfano, una athari ya uchawi, ukachukua jinjeli ukapaka, na huku unaendelea na matibabu mengine, athari ya uchawi ikabatilika kwa sababu ulipaka jinjeli, ikaathirika, ikaondoka athari ya uchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekunywa osibasi powder. Osibasi powder unaweza kutumia kunywa na ukatumia kukoga, kwa sababu baadhi ya viwiliwili kweli vinaathirika. Unatengeneza, unakunywa, lakini wakati huo huo unachukua, unakoga, athari ile imeondoka. Hakuna haja ya kusema unajua uchawi, unajua uchawi. Maana yake hii unaboresha, unajitia hofu ambayo ndio itakuletea madhara. Achana nayo. Tibu athari ambayo mwili unaniuma, najisikia nimechoka, najisikia vibaya, najisikia vizuri, wewe njoo pale, inshallah tutakupa mwongozo na tutakupa maelekezo na utarudi katika afya yako ya kawaida akipenda Allah, pasi na kukutia hofu, pasi na kukutia woga kwamba wewe sasa unajua una majini 10, sasa mpaka yatoke hayo ndio utaanza kupoa maradhi yako. Hapana. Wewe una matatizo ya kawaida ambayo ni kama matatizo mengine. Kama ni athari ya shetani kaingia kapita, huyo ni wa kawaida na ni jambo la kawaida linatokea tu. Unaweza ukachukua super ginger ukapaka, na wakati huo ukatumia nini mitaraka sulb, pengine ukatumia ile nyundo ya chuma ukaona unajifukiza, unakunywa shughuli, yani pasi na wewe kutumia nguvu kubwa. Unajua kuna vitu vingine unatumia nguvu kubwa. Wewe unataka kumua inzi alafu unachukua nyundo umeka, alafu tena yani vitu
Vya maajabu.
unachukua nyundo ya nini bwana? Inzi anauliwa na nyundo shekhe ya nini? Sasa hizi athari za siri ni vitu ambavyo vipo, lakini tunatumia nguvu kubwa sana. Sasa Unajikuta sasa unataka utumie nguvu kubwa mpaka ile usiokuwa nayo.
Mhm.
Yaani unataka nguvu kubwa kiasi kwamba hata hiyo nguvu yenyewe unataka kutumia pia huna.
Mhm.
Sasa unabidi unajioverwork, sasa unajifanyisha kazi kupita kiasi.
Naam, una kazi. Ehe.
Mwisho unakuta mtu anakonda tu, amebaki mifupa. Unamuuliza, mimi naumwa hata ninachokiumwa sijui. Shehe, huna wewe unachoumwa ni ile hofu uliojitia kwamba wewe una uchawi, una jini, una athari, una kadha wa kadha wa kadha. Lakini kama ungetulia ukafuatia taratibu za kawaida ukajitibu hivyo, nadhani Allah alivyotuleta hapa duniani hakujua kwamba hii dunia iko vipi.
Mhm.
Hivi atuleta tukate tamaa? Sisi katuleta hapa na anajua dunia yake ikoje, katupa mwongozo cha kufanya. Kwa hiyo zipo taratibu za kawaida na ambazo mtu unaweza ukaishi nazo na Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi. Wewe njoo pale kituoni kwetu, una maradhi ushakata tamaa kabisa, wewe njoo. Alafu inshallah tutazungumza na wewe.
Mhm.
Kama ni 100% anatibika, tutaangalia hapo hapo kama tunakusaidiaje. Kama ni yale ambayo pengine ushaathirika sana, wengine washajiweka na maradhi mpaka yamefika sasa tena hata yamekula vitu vingine ambavyo sasa hata kuyarejesha mwili tena, mwili kawaida inakuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Lakini angalau basi utarudi katika hali ya afadhali kuliko hivyo unavyojiweka, hali inazidi kuwa mbaya, unazidi kuharibikiwa.
Mhm.
Kwa sababu sasa imefika mahali uchumi unaharibika, afya inaharibika, familia inaharibika, kwa sababu na wewe tena familia haioni kama ni mtu mwenye faida sana katika nyumba, manake ushakwisha.
Mhm. Naam.
Watu wanaona tena umekaa tena wanyongeza pale nyumbani.
Ah, umekuwa mzigo. Aha.
Ushakuwa mzigo.
Mhm.
Lakini kumbe hapana, kumbe inawezekana tu. Ni wangapi ambao si tushahudumia walikuwa hali zao washakata tamaa kabisa, lakini leo wanafanya kazi zao.
Mhm. Mhm.
Mimi kuna mtu mmoja, sijui kama nishawahi kuzungumza hapa, sijui sijazungumza.
Mhm.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, bwana, ilikuwa ni katika mikoa ya nje kidogo.
Mhm.
Alisema, bwana, kwa hali niliyowahi kuumwa mimi, kama nitatibika nikaweza kurudi kufanya shughuli zangu.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na nyumba moja alikuwa nayo.
Mhm.
Asema ile nyumba mimi nitaitoa wakfu.
Mhm.
Nitakupa shekhe ile nyumba ufanyie mambo ya dini.
Aha.
Tunajua sisi kituo chetu pamoja na tiba pia tunashughulika na masuala ya dini haya.
Aha.
Nikamwambia sawa, hewala.
Naam. Mhm.
Basi tukawa tunapiga na nini, na tukaenda tukaenda tukaenda. Shekhe, Allah bwana, Allah akopeshi bwana.
Mkubwa. Aha.
Allah akopeshi bwana. Yule jamaa kapoa bwana. Kapoa akawa ni dereva.
Mhm.
Alikuwa hawezi tena hata hiyo gari tena.
Mhm.
Kapoa, karudi barabarani, anaendesha gari taxi hizi. Anaendesha afanya shughuli zake.
Aha.
Shekhe sikuwahi kumsikia akikumbushia tena kwamba aliwahi kutoa ahadi ya kutoa ile kwamba nitatoa nyumba.
Kama atatoa wakfu. Aha.
Sijui shetani. Lakini mimi siku
Lakini takiwa naye dokta umkumbushe pia binadamu.
kwa sababu ni mtu amesema, na naamini muda hakudumu muda mrefu sana, Allah alimrejeshea afya yake.
Aha. Aha.
Kwa hiyo naamini kwamba ilikuwa tu
Si kipindi cha kusahau sana. Aha.
si kipindi cha kusahau sana, ni kwamba tu unajua mtihani wa maisha.
Naam.
Sasa vitu kama hivi vinatokea, mtu anaweza, kwa sababu kwa mtu alivyougua anadhani kwamba haiwezekani tena ni kurudi katika afya yake.
Kurudi kwenye hali yake. Mhm.
Sasa ikitokea afya imerejea, inakuwa kama kitu cha ajabu.
Mhm.
Yaani kama yeye ilikuwa kule kuzidi kuangamia ndio alikuwa akikutarajia zaidi kuliko kurudi katika afya.
Naam. Mhm.
Shekhe, afya bwana, mtu asikudanganye bwana. Kuna watu wana matatizo ya afya zao kiasi kwamba yani yeye kupoa anaona ni muujiza.
Mhm. Naam.
Yani yeye anachotaraji ni kuzidi kuteketea.
Kwa ashavyotumika kwa muda mwingi.
Isipokuwa anatafuta tu ili kupunguza punguza ile hali ili asiteketee moja kwa moja, ndio maana anahangaika hangaika.
Mhm.
Lakini anajua mimi hapa, mimi ndio basi tena.
Naam, sipoi tena hapa. Mhm.
Sasa ikitokea kapoa kwake inakuwa ni maajabu makubwa, ni muujiza mkubwa kwake. Lakini haya mambo yanawezekana. Wakati mwingine watu wanashindwa kupoa kwa sababu ya kanuni. Inawezekana mtu amefuata kanuni zisizo sahihi katika kutibu matatizo yake, matokeo yake zile athari zimekula mwili wake kwa sababu ya sijui niseme ni uzembe au niseme ndio hivyo kwamba mtu amekuwa amechelewa kupata mwongozo, yani amechelewa kupata njia sahihi ya kuweza kutibu maradhi yake. Kila kitu kina elimu yake, Na kila kitu kina njia yake. Kwa hiyo ni elimu na njia ya kuweza kufikia ufumbuzi katika tatizo. Sasa katika hali kama hizi tunawashauri usikate tamaa. Hebu njoo tutembelee, njoo pale katika kituo chetu Mtoni Mwisho wa Daraja. Kwa hapa Zanzibar ni Mtoni Mwisho wa Daraja hapa. Kwa hapa Radio Nur tulipo, ina maana kwamba ni kama unazunguka tu. Kwa hiyo ni jirani tu hapa. Na ukitaka kuonana na Dr. Abu Awadhi ambaye ni mimi mwenyewe, sana kwa hapa wananiona ni siku tatu. Ni siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Siku ya Alhamis ni kuanzia asubuhi saa 2 tunakuwa na dua kidogo tunafanya pale na visomo mpaka saa 3:30, saa 4 hivi tunamaliza. Kisha tunaanza kuwasikiliza watu mpaka saa 8, tunapumzika kidogo, tunaanza kuanzia baada ya alasiri tena mpaka saa 12 tumemaliza kwa siku ya Alhamis. Kwa siku ya Ijumaa tunaanza moja kwa moja kwa kuwasikiliza watu, kwa maana kwamba hapo hatuna habari ya dua tu, kila mtu anasoma mwenyewe huko nyumbani. Ile ya pamoja ya pale na nini hatufanyi kwa sababu ni muda, ni siku fupi, tunataka tumalize tuende zetu kwa ajili ya ibada ya siku ya Ijumaa. Kwa hiyo saa 4 tunatakiwa tuwe tumeshamaliza. Siku ya Jumamosi tunaanza kuanzia saa 2 asubuhi, nayo tunaanza na dua mpaka saa 4. Tukimaliza tunaanza kuwasikiliza watu na mwisho tunamaliza ni saa 4. Ingawa wiki hii tulipata changamoto kidogo siku ya Alhamisi, kwa sababu tulisema tutafanya kazi mpaka saa 8 alafu tupumzike kidogo tuanze saa 10. Thubutu tumeanza asubuhi mpaka hiyo mpaka saa 12 hakuna mapumziko.
Bado wagonjwa wapo, watu wanaumwa dokta.
Watu wanaumwa shekhe, watu wanaumwa. Ni kwa sababu watu hawajui waende wapi.
Mhm.
Lakini mimi namshukuru Allah shekhe, namshukuru Allah na pia na kila anayehusika, kila aliyehusika kwa namna moja au nyingine na redio hii, Allah mlipe kheri.
Mhm.
Kuna watu hatuzungumzii haya maslahi, yani tunazungumzia kuna watu walikuwa wanateseka na maradhi, lakini kwa kusikiliza hiki kipindi, unajua watu washasikiliza mengi sana, watu washasikilizishwa mengi sana, watu washakwenda sehemu nyingi sana.
Amin. Mhm. Mhm. Na washasikiliza watu tofauti tofauti na.
Anakaa anasikiliza hiki kipindi, anasema hapana, hebu ngoja niende.
Mhm.
Sisi tunakwambia karibu, karibu uje uangalie kama utatufananisha na wengine haya, kama utatuona tuko tofauti alhamdulillah.
Mhm. Naam.
Sasa we njoo tuone. Sasa watu wanakuja, anakuja anaangalia zile hatua alienda nazo, watu wanaanza kuulizana, kwani we mbona tulikuwa tunakujua na hali fulani, kwani umeenda umetibiwa wapi? Unaona eh? Wallahi watu wanaulizana hayo maswali. Mimi kuna watu wameniambia, nikumbuke vizuri ni nani yule. Kuna mmoja nadhani ni wiki hii pia anaambia, watu wanauliza kwani umetibiwa wapi? Ambia nimetibiwa kuna sehemu moja kule kwa Abu Awadhi yule anazungumza. Kweli umetibiwa? Mimi ninavyokujua wewe sio hivi. Yaani anashangaa. Wallahi mtu anamshangaa mtu kwamba, lakini Allah ndo anaijua kwamba ni nini kinachofanyika. Tunajitahidi kweli, tunajitahidi, tunapambana kweli kutafuta ufumbuzi, tunatafuta njia za kupata hizi nutrients, virutubisho mbalimbali ambavyo vitasaidia kurejesha afya za watu. Kila changamoto tunayoiona ambayo ndio inasumbua watu sana, tunatafuta tutafanyaje ili tuweze kuimudu. Tunapambana, tunapambana. Najua na zaidi ya miaka 30 nafanya kazi ya tiba. Na sikai nikatulia. Mimi nahangaika sana kutafuta ujuzi, kutafuta elimu, kutafuta hizi. Manake nikishajua ni vitu fulani natafuta nitavipataje, nitapatia wapi. Mpaka sasa hivi alhamdulillah vitu vingi tunaviandaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wenyewe, kwamba tuna baadhi ya vitendea kazi, mfano machines nini, tunakwenda tunatengeneza, tunafikisha mpaka inafikia mahali kutumika kwa mtu. Hatutegemei sana matumizi ya bidhaa ambazo zinakuwa madukani sana. Lakini hatusemi ni mbaya, ni nzuri, lakini sisi na sisi tuna vitu ambavyo tunavihitaji hatuwezi kuvipata dukani. Mfano, ili kuitengeneza Osibas au kuitengeneza KPFL au kuitengeneza Zingwidkade, sehemu kubwa sana vitu vyake huvipati katika maduka haya. Au pengine kama KPFL ndo kabisa ni mpaka mtu aende huko porini ndo akapate. Mambo kama Osibas, sehemu kubwa ni mtu aende porini akapate. Yani ni vitu ambavyo huvipati mitaani sana, hupati katika maeneo ya supermarket, maduka na nini, huwezi kuvipata. Lakini kwa sababu sisi tumejua hiki ni kitu ambacho tunakifahamu kinaweza kikatatua tatizo, tunaenda kukitafuta huko kiipo.
Kama kipo wapi tutakitafuta, kama ni mtu wa kumpa gharama kwamba hiki kitu ninakihitaji nenda kanitafutia, atatafuta, lakini mwisho wa siku vinapatikana, tunawatengenezea, ndio hivyo mnavikuta mnatumia. Alhamdulillah, kwa asilimia mimi naweza kusema tuko juu ya 50% katika kutatua kesi na matatizo ya maradhi ya watu wengi ambao walishakata tamaa. Niseme ni zaidi ya 50% kwa sababu tunakwenda mpaka 70%, 80% wengine, kwa sababu tunatofautiana, maradhi yanatofautiana, lakini kwa kiwango kikubwa sana tumefanikiwa. Kwa kiwango kikubwa sana tumefanikiwa. Hatuna x-ray tunafanya, hatutizamii kama tukapiga ramli, hatufanyi hayo mambo, ni katika ushirikina. Tunatumia njia za kitaalamu tu katika kujua kwamba hili jambo linahitaji nini, na tunakusaidia kwa taratibu za kawaida, na mwisho wa siku utakuja kushukuru. Watu wanashukuru mpaka wanataka kuvuka mipaka, lakini sio sisi, ni Allah mwenyewe. Allah ndio ametuwezesha na Allah amejalia ikawezekana. Ametupa ujuzi, na hata hiyo fikra kwamba tutumie njia gani ni katika mipango ya Allah, yuti man yasha, Allah anampa amtakaye. Kwa hiyo Allah ametupa elimu ya tiba, ametupa ujuzi wa tiba. Yeye ni kwa maamuzi yake na anajua ni kwa nini katupa sisi, na tunafanyia kazi alhamdulillah. Matokeo hatusemi hatukosei, tunakosea, ni binadamu tunakosea, lakini kwa sehemu kubwa tunamshukuru Allah kwa ile neema ambayo ametaka tuwe nayo na jinsi ambavyo imeweza kuleta faida kwa jamii ya watu ambao wanatutembelea. Watu wamekuwa wakialikana wenyewe sasa. Ndio nikasema Alhamisi hii tulishindwa yale mapumziko ya kupumzika, sijui saa 8 tupumzike, yalishindikana kwa sababu watu sasa wameshakuwa, kila mtu anatamani ahudumiwe, manake kila mtu amekuja na shida yake, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu anataka atibiwe aondoke. Na Alhamisi ni siku ambayo ndio ndefu zaidi. Ijumaa ni mwisho saa 4 tu, Jumamosi mwisho ni saa 8. Kwa hiyo watu wanasema kila mtu anataka aitumie. Cha msingi ni mtu kuwahi mapema ili apate namba ili ahudumiwe, lakini hatumwachi mtu isipokuwa tunamhudumia, labda ikuwe na dharura kubwa, lakini tunahakikisha kwamba tunamhudumia ili arudi nyumbani. Maradhi hii sio starehe, ni shida. Mtu amekuja na shida, ana shida ya maradhi, mwili umetatizika, lazima ahudumiwe. Hizi bidhaa ambazo tumekuonyesha hapa, hatusemi kwamba ukija ni lazima mtu akija anunue tu hii bidhaa. Hizi tumeonyesha tu kwamba ni katika njia tunazotumia au ni katika vitu tunatumia, lakini hatuviuzi kama dukani kwamba ufike pale bwana mimi nipe ile tu. Hapana. Tunakushauri kwamba uonane na tabibu akusikilize, alafu yeye ndo akushauri kwamba utumie nini, kwa sababu hata hayo maradhi tunayoyasema, kuna kupungukiwa kwa damu utatumia, kuna sijui kupungukiwa matatizo ya mifupa utatumia, tunasema kuna, lakini bado tunasema bado kuna takiwa tafiti na chunguzi za kitaalamu kwamba mtu aangalie huyu kwa hali yake iko katika hali gani, atumie nini. Sio wewe mwenyewe kama mgonjwa kufika pale kusema mimi nipeni. Kuna vitu tunaruhusu, mfano manunuzi ya ginger, mtu yote anaweza kanunua. Hata hii juice mtu yote anaweza kanunua, kwa sababu hii ni juice, ingawa ni tiba nzuri sana, tunawaunganishia au tunawapa wagonjwa kwa kuwapa na bidhaa zingine kulingana na wanavyojieleza. Lakini kuna mtu mwingine anachukua hii anaenda kutumia kama juisi yake nyumbani, haina tatizo, atatumia tu. Hata hiyo si basi, mtu anaweza akachukua akatumia kama chai yake nyumbani tu, haina shida, anaweza akatumia. Lakini kama ukija kama mgonjwa, tunakushauri kwamba uonane na daktari, uonane na tabibu ili akusikilize, akuhoji, kisha akufanyie maamuzi kwamba yeye atakupa njia gani ili kuweza kutatua tatizo, kwa sababu haya matatizo yana namna, yana taaluma, yana ujuzi, kila kitu kuna elimu yake, sio juu juu kiasi hicho. Mimi narejea kwamba hizi kukuonesha wewe sio maana yake uje tu ununue, hapana. Maana yake ujue kwamba tunavyo vitendea kazi tunavyovitumia. Tuna product nyingi nyingi mno. Hizi ni sehemu tu. Tuna Life Tea ambayo huwa siku nyingi hata sijaizungumzia hapa. Naona siku nyingi nimeisahau Life Tea, lakini kuna siku nayo tutakuja kuizungumza hapa. Kuna sina pomegranate, sina graviola, tuna vitu vingi ambavyo tulivyokuwa navyo. Vyote hivi ni vitendea kazi, lakini bado mgonjwa ili aweze kujulikana atatumia kipi, ni mpaka aonane na tabibu ili aweze kumsikiliza na ajue atamsaidia vipi. Tuna vitu vingi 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 mno. Masuala ya mifupa, maumivu ya mgongo, masuala ya nini. Mtu anaweza kutumia KPFL, ni nzuri kwa watu wenye matatizo ya mgongo, matatizo ya viungo, matatizo ya mifupa ni nzuri. Lakini bado tunashauri pia ni vizuri akaonana. Sisi tunatumia karibu sehemu kubwa ya mimea, sisi tunaamini kwamba ni tiba, na tunachofanya ni kwamba ni kufanya tafiti tu kwamba tunaitaka tuitumie kwa jambo gani na tukiichanganya na nini ndio itakuwa bora. Lakini inawezekana si kila mmea tukiuona tukakwambia huu ni tiba, huu ni tiba, huu ni tiba.
Ni tiba.
Kwa nini? Kwa sababu ni vitu tunaishi navyo. Unaona, ni vitu tunaishi navyo na vinahitajika. Na Allah anasema khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah amewaumbia vilivyopo ardhini vyote.
Naam.
So unakumbuka ule mkasa wa yule mtu aliyekebehi juu ya kuumbwa yule mdudu anayesukuma mavi yule. Ni si shekhe gani alitoa mkasa ule kwamba alikebehi, yani alizungumza katika lugha kama ya kama sasa huyu naye Allah kamuumba wa nini huyu?
Naam. Ya kudharau hivi.
Unaona? Lakini Allah kampa donda ambalo donda lile ikakwenda kahangaika nalo. Rafiki yake alivyokuja anakuta guu limeshaharibika mpaka linakaribia kukatwa. Anaambia dawa yake hii. Si unajua yule mdudu anasukuma mavi yule? Basi yule kamwelekeza, utamchukua, utafanya nini, utafanya nini? He, ndio dawa yake. Ikabidi sasa aanze kumtafuta. Basi Allah akampa mtihani. Alipokuwa sasa yeye ndo anamtafuta, alitafuta mpaka akatoa pesa watu wakamtafute. Watu akatoa pesa, watu wakahangaika, na ikapita miezi hajampata. Siku anakuja kumpata amechoka tabani. Na kweli aliweka kidonda kikapoa. Lakini alipomkuwa hamuhitaji, Allah alimpa mtihani, anaona wapo tu. Sasa huyu naye kaumbiwa nini huyu? Shekhe, kila kilichoumbwa kina kazi.
Hakikuumbwa bure bure tu.
Hakikuumbwa bure.
Naam.
Mimi nitawapa mfano hiki kitovu hiki, vitovu vya watoto hivi.
Wachanga wale.
Watoto wachanga. Tena mimi niseme ndani yangu tu, ndani ya nyumba yangu. Mtoto wangu mmoja alikuwa ni na kibinti changu kinaitwa Haira. Sasa hivi ni dada mkubwa tu. Yeye alikuwa kitovu chake kimechelewa kukauka, kinatoa maji tu.
Naam. Kawaida huwa ni siku 7 Dr. Abu kile kinatakiwa kikauke.
Kinatakiwa kikauke. Sasa yeye kikachelewa. Tumia dawa na nini, sasa kawaida za hospitali hakikauki. Unajua kama kawaida yangu mimi sihangaiki sana na watoto wachanga, na waogopa. Lakini kuna wakati inafika mahali tunaletewa, inabidi tuangalie tena silobudi hutendwa, tunasaidia kile tunachokiweza.
Lisilobudi hutendwa la.
Lakini sehemu kubwa mimi watoto wachanga sio kipaumbele, kwa sababu mimi napenda mtu anayeweza kujieleza. Basi akaja mama mmoja, tena mama mmoja wa Kichaga wa bara huko. Akamwambia mtoto ana tatizo gani? Akamweleza. Akamwambia we bwana, we una shida nini? Mbona shida ndogo tu hiyo? Akamwambia shida yenyewe nini? Akaambia kule katika majumba yale kuna mijusi wale. Unajua mjusi wale?
Mijusi,
Ehe, mjusi. Sasa kuna wana maviaya wale wanakuja kwenye nyumba hivi, unakuta kuna kama vichenga chenga vya mijusi vile, papanya vya nini, si unakuta vile.
Wale wajusi weupe wale. Naam.
Sasa vile vya mijusi vina unga fulani kama mweupe hivi. Asema chukua ule unga mweupe ule, nenda kamtilie yule mtoto. Wallahi you can't believe.
Naam.
Alikwenda akahangaika akapata ule unga, akaenda alivotia kile kitovu kikapoa kabisa. Hakuna tena cha maji, hakuna nini, mtoto akawa mzima.
Naam.
Sasa unaweza kujiuliza, huyu mjusi ana kazi gani?
Naam.
Umuae mijusi au nini?
Na tuliambiwa tukimuona tumuue.
Tena tumuue, tukimuona tumuue. Sasa kama Allah ametaka tukimuona tumuue, sasa wa nini? Si bora asingewaumba tu. Unaona? Lakini kumbe pamoja kwamba Allah ametaka tumuue, lakini kuna faida ndani yake ambayo pia tunaweza kuipata. Moja hapo ni kama hiyo. Na pengine kuna faida nyingi zingine ambazo hatuzijui.
Naam, hatuzijui.
Unaona? Sasa wewe usidharau chochote ambacho kimeumbwa na Allah. Kuna siku unaweza ukashangaa kwamba ndio msaada wako hicho. Kwa hiyo inshallah tuwape nafasi wale ambao wanataka kuuliza maswali, inshallah wanaweza kuwasiliana. Namba ambazo zitatolewa sasa hivi zitakuwa ni za studio ambazo mtu anaweza kuwasiliana kwa hapa studio kwa ajili ya kuweza kuuliza maswali. Ama baada ya studio anaweza kutumia namba zangu ambazo ni zile zile za 0774 32 35 12 au 0712323512. Hizi ni zangu mwenyewe ambazo anaweza kanipigia kwa nyakati nyingine, ama hizi nyakati za studio namwachia mtangazaji inshallah.
Naam. Tutamtajia mwisho tena ili aweze kuzikariri vizuri Dr.
Na
Abu Awadhi, lakini kwa sasa msikilizaji, tunaleta fursa kwenu kupitia nambari yetu ya 0778 93 39 26, 0778 93 39 26. Tunakukaribisha kupitia namba hiyo, tupigie simu ya moja kwa moja. Kama una chochote cha kumuuliza Dr. Abu Awadhi, yupo na yeye atatoa majibu kwa kadiri ambavyo anafahamu. Bila shaka mengi katuelezea na mengi tumekwenda kuyasikia. Sasa tunatoa nafasi kwako kabla ya kwenda kuhitimisha kipindi chetu hichi. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema kabisa, tupandishie sauti kidogo tukusikie. Karibu.
Haya, naitwa Halima kutoka Chaani.
Naam, naam, Bi Halima kutoka Chaani, karibu.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza hivi, nimepata maradhi, nilikuwa sitembei hasa tangu nilipopoa, si jambo si haba, sijesha hata ganzi miguu.
Mhm. Mhm.
Hili tumbo langu linanipiga utafikiri moyo, nanipiga tu kila wakati.
Mhm. Mhm. Tumbo.
Yani linanipiga kama pigo.
Mhm. Lakini sasa unatembea.
Ehe, sasa hivi si jambo si haba, ndo haijashua ganzi tu, haijaisha kuanzia magoti kwenda chini.
Haya, haya. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama yetu uko wapi? Karibu.
Mimi Mama Umar kutoka Mtopeni.
Kaza sauti basi kidogo. Mhm.
Mama Umar kutoka Mtopeni.
Naam, kutoka Mtopepo, karibu.
Hiki kipindi nimekuja kutia hatua ya mwisho kuhusu na kuzungumza masuala ya kitovu kama mtoto hajapona.
Mhm.
Halo?
Naam, tunakusikia eh?
Kama mtoto hajapona kwa kitovu, ila kuna dawa nyingine mimi naijua tunatumia kwa kuna nyumbani kwetu.
Mhm.
Kama hajapona, una nini ule utumbo wa samaki, unatafuta ule samaki aliotoka utumbo nje, unaochoma, unapata ule unga wake wa makaa, unatia kama kitovu kina shida pia kinakauka.
Mhm. Haya, tukushukuru pia.
mashallah, unaona eh?
Dokta, aha.
Sasa faida zingine si unaona utumbo wa samaki kawaida si unatupwa bwana, hauna kazi.
Naam. Mhm.
Mama ametuongezea hapa, kumbe unaweza kutumika pia kutibu matatizo ya vitovu. Haya ameongeza mashallah.
Haya, hebu tupokee na hii kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwenye laini, haya, huyo ameondoka. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hebu kaa mbali na redio yako, husikii kama sauti zinakuja mbili hapo.
Haya, waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nani, uko wapi? Karibu.
Hapa nazungumza na Mani Ngeruchi toka Jumbi Maziwa.
Karibu.
Haya, asante. Mimi hiki kipindi nimefungua sasa hivi, lakini sasa hii mada nilikuwa sijaipata, labda unaweza kanikumbushia kidogo.
Mhm. Mhm. Haya, tulizungumza mengi kwa kweli kutoka Jumbi, tukwambia tustahimilie, maana ni mengi tuliyazungumza. Kama tumetumia karibu dakika 50, hatuweza kabisa kukwambia ndani ya dakika hii moja.
Dakika 40 na sasa
Tupigie kupitia nambari yetu ya 0778933926 kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani, karibu?
Naitwa Amini kutoka Maongo.
Naam.
Nauliza Dokta,
Mhm.
hivi anaweza kutibu katika chuma ulete?
Haya,
sisi tunatibu wagonjwa bwana Shafan.
haya, limejibiwa hilo. Anasema yeye anatibu wagonjwa, hatibu chuma ulete. Maana hajui chuma ulete itakuwa anaumwa na nini na anaje wapi. Haya, kupitia nambari yetu ya 0778 93 39 26 kwenye laini. Asalamu alaikum.